Sema kaka, ungejaribu kuchukua hatua basi. Chukua hatua kabla hujafanya yale maamuzi. Kama unajua kabisa ulimfumania, jaribu hata ungechukua ushauri mfanyeje, ila sio ukajichukulia maamuzi kama yale. Zingine ni kesi.
Jua mdogo wangu.
Eh.
Ila jua mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma. Sasa wewe vaa husika. Hilo swali lingekupata wewe ingekuwaje? Lingekupata wewe vaa kiatu changu.
We dada we, sogela kuno tuyobe.
Yaani kiukweli kwa mfano kama mimi,
We dada we, sogela kuno tuyobe.
kiukweli kwa mfano kama mimi, kweli swala ni gumu, lakini ungejaribu kuchukua hata ushauri.
Tetoa. We dada we, sogela kuno tuyobe.
Kitendo kama kile pale.
Ndio vitu utakuwa muelewa.
Vijana wangu, ni kweli unaniambia mimi nanuka pombe, sawa, ila sikia nikwambie kitu kimoja.
Unamuelewa?
Bana acha kuzungumza huyo.
Tofautisha kati ya mtu anayekushika mkono ili utembee naye na mwingine anakushika mkono ili usianguke. Si unanielewa?
Kama naongea vitu vya maana unajua.
Akili Mungu moyoni, pesa mfukoni.
Unajua huyu mzee hapa mtaani ni mlevi, lakini maneno yake ni kama yana maana.
Na bwana ana maneno mzee. Ana maneno ya mafumbo. Acha.
Unasikia sasa? Kwa hiyo labda nyinyi mmeamua.